Blockade by a section of Turkana residents over the oil transportation is being blamed on a section of local leaders. And West Pokot Governor Professor John Lonyangapuo is now warning such leaders against incitement, saying it will prove to be counterproductive. The locals last week paralyzed transportation of crude oil from Lokichar area to Mombasa, complaining over insecurity and lack of jobs. Elvis Kosgei has that story for you.
Hata tukisema tuna mafuta, mafuta haya hatasaidia mtu yeyote ikibaki kule chini, kwa sababu sisi ambao tuwatakikana kubenefit kwa hiyo resource hatutaweza kutatua shida zetu na kukuja pamoja.
It was a historic moment as President Uhuru Kenyatta declared a great day for Kenya as he flagged off the first consignment of crude oil destined for export from Kenya. A month later, Turkana County residents stopped 5 trucks from ferrying crude oil to Mombasa over rising insecurity along the border with Baringo. Other residents demanded that they should be employed as road marshals to ensure that livestock does not interfere with the smooth passage of oil.
Mafuta kiusalama, sio by force, ni usalama ndio imefanya sisi tusimamishe hii magari ya leo. Magari ambayo imesafirisha mafuta mpaka Mombasa, saa hizi tumehesabu ina exceed hata 100, imepita tu, lakini watu wetu Kapedo wanaumia, Lokori wanaumia.
Ile magari 30 walikuwa wanasema watapatia wananchi, haionekani. Road marshal tulisikizana kuanzia Kainuk mpaka penye mafuta inatolewa ndani ya ACS, road marshal iwe haionekani.
The locals last week paralyzed transport of the crude oil from Lokichar area to Mombasa, complaining over insecurity, lack of jobs and need for tenders.
Wakazi wa Turkana South ya kwamba mafuta irudi iingie ACS, tukuje tuelewane mambo ya 5% na mambo ya security Turkana East na Turkana South, kwa sababu sisi tulikuwa tunachunga hii mafuta tangu Mungu aunde hii dunia. Kama ilikuwa inatakana kuibwa ingeibwa kitambo. Sisi wenyewe ndio security ya mafuta. Kwa hivyo zinataka tupewa hata nafasi ya kuchunga mafuta yetu.
West Pokot Governor Professor John Rop Lonyangapuo has now warned leaders against incitement, saying it is likely to jeopardize crucial activities and benefits that communities could achieve.
Nataka niombe viongozi, ulimi ni kiumbe kidogo, matatizo yake ni makubwa. Kwanza kuchochea raia ati hii mafuta ni yetu, hii siyo yetu, tuchunge ulimi yetu.
The governor said he has been working closely with his Turkana counterpart Josphat Nanok and wondered why few individuals are bent on derailing the oil transportation while inciting their citizens.
Wenzangu watu ya Turkana, kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Governor Nanok, sijasikia, lakini kuna viongozi hapo wachache, please let's control, na tusiingize ati pengine polisi wanachunga mafuta taa ikienda kuliko kuchunga watu. Tumeleta amani ya kutosha saa hii kati ya Wapokot na Turkana. Waturkana saa hii wanaishi na Wapokot.
However, Turkana MPs led by Turkana South Member of Parliament James Lomenen and his Turkana East counterpart Mohamed Lokiru have maintained that banditry still remains a threat in the area and want the state to assure residents of their security. Elvis Kosgei, KTN News.